Najua kuna watu wengi wanaingia katika hii mambo ya siasa, mambo ya uongozi wakiwa na madhumuni ya kupata vyeo. Lakini kuna wengine wanaingia wakiwa na madhumuni ya kutekeleza, na ambayo ni mazuri, ufanikishe kitu fulani. Ukisha kifanikisha wewe unaridhika kwamba nilipofika nimekifanikisha. Na lazima ujue kwamba hii dunia si wewe peke yako, kuna na wengine wana michango yao. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi yangu kuwa mbunge, bahati nzuri nikawa waziri katika wizara mbili. Unapotoka sasa, waachie na wengine wafanye kazi ambayo ulikuwa unaifanya, waiboreshe ikiwezekana, na unapenda waiboreshe. Na bahati nzuri sote tu kazi ambazo nilikuwa nazifanya zote, chama kiliendelea kuwa ni kicho hicho kimoja. Kwa hiyo utaratibu na sera na kanuni, hakuna kilichobadilika, ni staili za watu. Kwa hiyo hapakuwepo na haja ya kwamba labda aliyechukua kwangu ni mpinzani ama kilichoshinda ni chama pinzani, kwa hiyo na mimi niwe mstari wa mbele katika kusema kusudi kurekebisha. Kama palikuwepo na tuna utaratibu wetu, kama kulikuwepo na sehemu za kurekebika, kuna utaratibu ambao unaweza kufanya, kwa sababu niliendelea kuwa mwanachama.
Na wewe ni wale katika viongozi ambao unaamini katika kukaa kimya kwenye jambo kuliko kwenda kuzungumza tu kwenye vyombo vya habari na mitandao.
Nafikiri kukaa kimya unaweza ukakutafsiri kwa njia nyingi. Unaweza ukakaa kimya kwa kususa, lakini unaweza kukaa kimya kwa maana we maono yako, ushauri wako unaupitisha kwenye sehemu ya watu ambao wako ndani ya kazi. Kwa hiyo pamoja na kwamba mtu wewe unaweza kuniona huku nimekaa kimya, kumbe maoni yangu nikitaka badala ya kuyachukua kwamba mimi ndiye kama msemaji, niyachukue katika njia za wale wasemaji waliopo, wakayachukua yale ambayo wanaona yanafaa, wakayaendeleza. Kwa hiyo na mimi inakuwa ni mchango wangu.
Hilo jambo zuri sana, nimefurahi hilo kwamba unaweza ukapitisha jambo kwa nyuma na mambo yakaenda vile vile. Kwa sasa hivi wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na najua ulichukua nafasi hii wakati ambao kidogo kuna rabsha, unajua mambo ya vijana tena kuingia kwenye siasa na vitu kama hivyo. Sasa hivi CCM Kagera imetulia kidogo, lakini nadhani ndio chama ambacho kwa mkoa wa Kagera kina mafanikio makubwa sana kwenye uongozi, kwa maana ya viongozi, ukienda maeneo mengi. Siri ya mafanikio ni nini hasa kwenu?
Kwanza, siri ya mafanikio ni kikubwa ambacho unabidi kufanya katika uongozi wa aina yoyote. Ukitaka kufanikisha, waunganishe viongozi wenzako. Manake tuko katika nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo huwezi ukaingia nafasi wewe bila kuwa na washindani wako. Kwa hiyo ili upate ile nafasi, ukishaipata kazi yako kubwa sana sasa iwe ni kuunganisha wale wapinzani wako muwe pamoja kuliko kuendelea kuendelea upinzani. Hiyo ilikuwa ni moja, siri mojawapo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba kuunganisha magrupu yote ambayo yalikuwa kinzani, lakini hata yale ambayo mlikuwa hamgombani, labda huko na wenyewe walikuwa wanakinzana kinzana kwa nafasi zao kule, kwa sababu ni kiongozi wa mkoa, kuwaita katika mawilaya zao ama katika kata zao, kuwaunganisha wale waone kwamba hawana cha kugombania, na wakitaka kugombana, ama yule anayeendeleza ugomvi ndiye atakuwa mshindwa, ama wote kama wanaendeleza ugomvi wote watakuwa washindwa, kwa sababu inakuwa wote ndio wanabomoa ile nyumba moja, wanatupa mawe kwenye ile nyumba moja ambayo mnaijenga ya Chama cha Mapinduzi. Lakini bahati nzuri ni kwamba viongozi walio wengi tumeweza pole pole kujenga urafiki na viongozi wa wilaya na viongozi wa kata. Tunafahamiana vizuri kama chama. Lakini kingine tumekuwa na bahati na tumeifanyia kazi, lakini sio bahati tu, kuwa pamoja na serikali. Kwa hiyo unakuta uongozi wa serikali na uongozi wa chama kwa sasa hivi tunaenda, tunaelewana, tuko pamoja. Hatupingani Na hatuingiliani kwa maana kwamba mimi ni bosi, we ni sio bosi, mimi naagiza, we fuata. Tunakaa chini, tunaelewana kwa kila jambo ambalo tunataka kulifanya, tunakwenda kwa pamoja. Nafikiri hii imetusaidia sana, na hata kwa upande umeuliza juu ya vijana. Vijana kwa bahati nzuri tu
Machawa tunazungumzia. Mfano hata wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao huwezi kusikia kuna chawa wa Karamagi. Ndio jina, neno ambalo linatumika sana. Umewezaje kucontrol hiyo?
Kwanza mimi nikiri, hii inaweza ikawaudhi hata watu wengine. Mimi nilikuwa sipendi neno chawa kwa lenyewe, kwa sababu halina taswira nzuri kwamba mtu anaita chawa, ina maana ni kwamba mtu anafanya vitu bila kuwa na kuongeza akili yake, anafuata akili ya mtu mwingine. Kwanza nilikuwa sipendi. Alafu la pili ilikuwa ni kwa vijana, sio utamaduni wa vijana ambao tunataka kuwajenga wawe na fikra za kwamba hata mimi nikimwambia, mimi nakuwa mwenyekiti nikutane na vijana niwaambie, akamwambia lakini mwenyekiti, mbona hili na hili na hili tukilifanya litakuwa na athari 1 2 3, na mimi nilione niseme sawa vijana, hili nafikiri ni vizuri, hebu lifanyie kazi zaidi, tuendelee. Maanake inakuwa ni kijana ambaye hafuati tu kwa sababu umesema afuate. Lakini bahati nzuri tukawa na matatizo kwamba tumepata uongozi wa umoja wa vijana ambao unajiongeza na umefanya kazi kubwa sana, na si kama chama tumefanya makusudi wakati mwingine kuwatuma, kuwapa majukumu ya chama wenyewe wayatekeleze, kwa sababu si ndio vijana wenye nguvu, wenyewe watekeleze.
Yeah.
Kwa hiyo na wenyewe wakajiona kama wanathaminiwa.
Okay.
Na bahati nzuri sasa ilipoingia hizi program za vijana, mkuu wa mkoa na mwenyewe kwa upande wa serikali akalichukua, akapata ardhi vijana katika wilaya mbalimbali, kawapa vitalu, kawalimia. Sasa hivi anawashirikisha kwa karibu na wanaona matumaini. Hapa mjini Bukoba ameanza ile kongani kwa wale kuwaweka pamoja wale vikundi ambavyo vina ufundi mbalimbali, useremala, sijui muunzi, sijui wanatengeneza madirisha. Kwa vijana tu, tunalenga vijana. Kwa hiyo vijana wameanza kuona kwamba kumbe kuna matumaini. Badala ya kupiga kelele, kumbe wakikaa pamoja, wakapata busara, wakaelezwa, wanaweza kufanikisha zaidi. Kwa hiyo ndio sababu naona hapa hatuna kelele sana za vijana. Kila mmoja anakimbizana kuona hizi fursa zinazojitokeza, anashiriki kwa namna gani.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umefanyika mapema mwezi Novemba, kwako ulikuwa na matokeo gani kama mwenyekiti wa chama, lakini pia huu uchaguzi umekupa picha gani kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na mnajipanga vipi baada ya matokeo ya uchaguzi huu?
Umenipa picha kama ifuatayo. Kwanza, kama chama mnabidi kuwa pamoja. Yaani msiingie katika uchaguzi nini mna magomvi ya ndani kwa ndani. Si unajua sisi tuna kura za maoni. Ehe, kuna kura za maoni. Kura za maoni kuna wanaoshinda na wanaoshindwa. Katika chama chochote, hapo ndio mwanzo kabisa wa mfarakano. Msipoweza kuimanage vizuri pale, unakuwa mzizi. Kwanza hakikisha kwamba hiyo kura ya maoni inapigwa kwa haki, matokeo yake ni ya haki, na wanaoteuliwa wawe ni wa haki. Kwa maana ya wale wanaoshindwa, wanaopendwa ndio wateuliwe. Lakini hiyo haijatoa kwamba katika 100%, maanake sisi ni binadamu, panaweza kuwa kumetokea kasoro, ama hatujaweza kusema kwamba si tunaweza kusema 100% ushawishi wa vitu wa pesa haupo. Inawezekana wewe ulikuwa mwenyekiti aliyekuwepo, umeshinda kura za maoni, kumbe umetumia vishawishi, lakini ukiangalia huko nyuma labda uliuza ardhi ya watu, vijiji wanalalamika, wananchi wanalalamika. Kwa hiyo lakini hao itakuwa ni asilimia ndogo. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa asilimia kubwa wateule wote ambao walipendekezwa na wananchi waligombea. Alafu la tatu, tukafanya juhudi kubwa sana Kufanya semina za viongozi wetu ambao wanagombea, kuhakikisha kwamba wanachukua fomu wakati gani, zinachukuliwa wakati gani, zinarudishwa wakati gani, vitu gani vya kuangalia. Tukahakikisha kwamba tunatafuta mawakala wanaoaminika, tuna wenyewe tunawafanyia semina. Kwa hiyo tumekwenda pamoja na kwamba tulikuwa tunajua kwamba hatuna upinzani mkubwa ndani ya Kagera ambao unajulikana, lakini ushindani ni ushindani, hatukudharau. Unajitayarisha.
Unaomba usimdharau mshindani wako.
Sisi mdharau sisi tunaamini kwamba unaweza kusherekea baada ya kura kutangazwa kwamba umeshinda. Kabla ya hapo unaweza, kuna sehemu nyingine wanasema tuwekee jiwe, sisi tutachagua jiwe. Kwa hiyo sisi hatukujiamini mpaka matokeo yatokee. Tulishuka chini. Hata mimi ukienda Ngara, ukienda Biharamulo, ukienda Mle, ukienda mpaka kwenye kata kule, tulijigawa, tulikwenda mpaka chini huko bila kufuata nafasi zetu, kuhakikisha kwamba ujumbe ambao tulitaka kuufikisha ufikisha. Na ujumbe mkubwa ulikuwepo, ukubwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekelezwa, kwa sababu imemgusa mpaka kwenye shina, mpaka kwenye kijiji. Hakuna kijiji ambacho ama kitongoji ambacho hakikuguswa. Na kazi kubwa tuliyokuwa tunasema ni vizuri kuzungumzia mafanikio makubwa ya SGR, mafanikio makubwa ya Bwawa la Nyerere, lakini ukienda kijijini, pamoja na kuyazungumza hayo, uambie kwamba tuko hapa, hiyo shule mnaiona, tuko hapa, hiyo dispensary unaiona, muambie mtu kitu ambacho kinamgusa, na hicho kimetufanya tufanikiwe zaidi.
Yeah. Jambo zuri sana na hongereni kwa matokeo yenu ambayo mmeyapata. Nikutoe nje kidogo ya siasa. Wakati wa moja kati ya vitu ambavyo mwaka huu vilitikisa kidogo ni issue ya DP World. Wewe ulikuwa ni moja kati ya waanzilishi wa TICS ambao pia na nyinyi mmefanya kazi muda mrefu sana bandarini. Nyinyi ndio kama mlikuwa main pale. Sasa wakati DP World inakuja kwenye mitandao kulikuwa kuna kelele nyingi, wa upande huu wanasema hivi, wa upande huu wanasema hivi, lakini kuna watu wakasema watu kama kina Karamagi hawa ambao wana TICS ndo wanatuma vijana waanze kupinga hii DP World. Lakini baadaye tulikuona ukaja ukasema unaunga mkono uwekezaji wa DP World. Wakati yale maneno kwanza yanatokea kwenye mitandao ya kijamii, yalikuweka kwenye hali gani?
Unajua, katika tasnia ya habari kuna na ambayo si tunawaambia, na afadhali mmekuja hapa, ambayo umefanya ni kazi nzuri. Kuna watu wanataka kutoa taarifa bila kufanya uchunguzi. Wanapenda sifa tu bila kufanya uchunguzi. Kwa hiyo na hizo taarifa ambazo mimi kwa mfano nilikuwa watu walikuwa wanaona sina taharuki zaidi kubwa kubwa, kwa sababu nilikuwa naona yale yanayoandikwa yanaandikwa na mtu asiye na habari ambazo ni za kweli. Of course habari ambazo sio za kweli zikizungumzwa mara kwa mara na watu mkakaa kimya wakati wote, watu wanaamini kwamba ni za kweli. Na ndio sababu nilikubali wakati tukiwa Mwanza angalau kujitokeza kidogo, angalau nilikuwa na muda kidogo tu kuelezea waliokuwepo na Watanzania kwa ujumla wake kitu halisia juu ya bandari. Pia bandari ilikuwa na eneo ambalo Tanzania iliwekeza kutoka gati namba 1 mpaka namba 7 kwa mapesa mengi na ya mikopo ya Benki ya Dunia, lakini mchango wake katika mapato ya bandari ya Dar es Salaam yalikuwa hazidi 15%, na hiyo imeendelea kwa muda mrefu. Na kama mchango wake hauzidi 15%, ina maana kwamba tunapata hasara katika uendeshaji wa hiyo sehemu. Mkopo ukiiva, sasa ile bandari badala ya kulipa ule mkopo, itabidi sasa twende hazina. Maanake si mkopo lazima ulipwe. Itabidi twende hazina sasa Kutafuta pesa za walipa kodi kwenda kulipa ule mkopo. Ina maana tumewekeza mahala kwenye kitengo ambacho kilikuwa kinabidi kiwe na faida alafu kichangie mfuko wa hazina. Sasa yenyewe ndio kinakuwa kinanyonya sasa hazina. Kwa kuona hilo, kwa sababu lile ilikuwa imekisha kuwa nani, imewekezwa ile pesa iliyowekezwa ikafanya kile kina kiwe kirefu cha kutosha, iwe bandari ya kisasa inaweza kuja meli kubwa. Tuendelee kupata hasara, tuwe tunapata hela, ama tulete mtu ambaye anaweza kuwekeza pale akaweka vifaa vya kuweza kumiliki ile, akaweka masoko ya kutosha, ili sasa badala ya kuja kungoja baadaye kutoa pesa hazina, sasa kitengo chenyewe ndio kianze kujilipa, kilipe ule mkopo, lakini pamoja na faida yenyewe ndiye ndani ya serikali. Ndio maana ya, ndio nilikuwa na maana ya DP World. Nikaona kwamba kwa sababu nina hakika mimi nilikuwa najua tunawaita operators duniani wanaoendesha hizi nani DP World bandari.
Bandari.
DP World huwezi ukahoji uwezo wao kwamba hawana taaluma, ni watu wa kuokota okota, huwezi ukahoji. Alafu DP World capacity yake kwa maana ya uchumi wake, huwezi ukahofia kwamba huyu bwana unamchukua sasa ni dalali, anaweza kukimbia kimbia kutafuta pesa huko, ana uwezo wa namna hiyo. Na kwa hiyo tukaona kwamba na ile waliokuwa wanazungumza kwamba sasa DP World akifika pale ndio bandari imeuzwa, siku na mikataba, na mikataba ina muda. Na mimi nilikuwa najua kwa sababu na mimi nilikuwa tukiwa TICS tulikuwa tumekishaingia mikataba kama hiyo. Nikawa nawaambia jamani, sasa TICS ilipoingia mikataba na serikali, kwani hiyo bandari ilikuwa ni ya TICS, ilikuwa ni ya serikali? Kwa hiyo nikamwambia na hawa wanaingia mikataba kama hiyo hiyo. Mikataba kama hiyo hiyo, wataingia mikataba maalumu ambayo itaeleza wanabidi kulipa kiasi gani, kama tozo, serikali inapata kiasi gani na kwa muda gani. Kwa hiyo ni kama mimi nilikuwa nataka iwe kwa Kiingereza wanaita testimony, mtu ambaye amekishiriki hicho kitu ambacho amekigusa, anakijua vizuri.
Ushuhuda.
Ushuhuda, nitoe ushuhuda wa yaliyotokea kuliko wale ambao wanazungumza mwenyewe. Hata gati tunaziita mwaro za maziwa madogo, hata mwenyewe hata mwaro hana, anazungumzia bandari kubwa. Kwa hiyo tukaona kwamba afadhali watu wafunguke, wajue ukweli wake.
Na kuondoa ile sintofahamu ambayo ilikuwa imejitokeza.
Yes, sitofahamu. Yeah.
Na uzuri wakati wa tamko lako ulisema kwamba utachukua uwekezaji wa DP World kama funzo, kwa sababu kwa TICS pia, na nyinyi itakuwa sehemu ya kujifunza kwamba mlikwama wapi na vipi mnaweza mkasonga mbele. Kwa kipindi ambacho wamesha operate mpaka sasa hivi, tathmini yako, nini hasa unadhani tumeachieve kutoka kwa DP World, na unadhani kama Watanzania pia wakitaka kuinvest kwenye operation kama ambazo DP World wanafanya, wanaweza wakafanya nini ili kuleta manufaa wao wenyewe katika maeneo mengine? Inawezekana sio katika bandari kuu ya Dar es Salaam, lakini katika maziwa na maeneo mengine ambayo bado DP World hawako.
Kwa sasa unachoweza kuona ni kwamba uwekezaji bandarini wakati mwingine hawajui kwamba, wanafikiri kwamba vifaa sio unavyoviwekeza bandarini pale viko supermarket, unakwenda kuvinunua na leo asubuhi mchana umevileta. Vingine vinabidi kutengenezwa, na vingine kuna meli maalum ya kuweza kwa sababu ukitaka kuvitengenezea kwako vinaweza kuchukua miaka mingi, na ukitaka kuvileta tayari vimetengenezwa ili uviungie pale, kuna meli maalum ambazo zinahitajika. Kwa hiyo unaweza ukabuku hata miezi 6 manini. Lakini kwa haraka tunaona kwa sasa hivi kwa muda ambao umekuja ni mdogo, kwa hiyo huwezi kutegemea vile vifaa vyote ambavyo vinabidi kutengeneza vimetengenezwa vimefika. Lakini vile vya haraka haraka tumeona kama kuna SGS ambazo zilikuwepo, nafikiri wameshazipata kama mbili. Tumeona hii inaitwa RTG, rubber tire gantry, ni zile ambavyo vinatembea kwa magurudumu na vinaweka, naona nimesikia vingi vimeingia pale, vimeingia. Nimesikia manake ile bandari kulikuwepo na matatizo ya umeme, ulikuwa hautoshi kuendesha hivi vifaa, wamenunua majenereta ya kutosha kuendesha pale umeme. Kwa hiyo nafikiri hauwezi ukategemea kwamba ile tunachokihitaji katika mwaka mmoja tutavipata vyote. Kwa sababu ya nature ya bandari, ya vifaa vinavyohitajika vinabidi kutengenezwa, vingine vije, lakini nafikiri programu yao kama ikienda kama inavyokwenda inaleta matumaini.
Okay, jambo zuri sana. Umekuwa waziri wa viwanda na biashara na una experience kubwa. Ukiachana tu waziri, pia umefanya biashara ndani na pia unasafiri nje sana, una exposure kubwa sana. Na kwanza nataka kufahamu wakati wenu nyinyi mnafanya hii kazi ya uwaziri, hata dunia ilikuwa haijafunguka vizuri. Mlikuwa mnakumbana na ugumu gani tofauti na sasa hivi dunia imefunguka sana, unaweza kufanya hata online business ukachukua mzigo China ukauleta hapa. Nyinyi mlikuwa mnakumbana na ugumu gani?
Nafikiri tunaweza ugumu ambao ulikuwepo na dunia inavyoendelea kuwepo lazima utaendelea kubadilika. Ilikuwa kwanza ni exposure ya watu wetu katika, maanake ndio tulikuwa tumeanza kuembrace sana private sector, na ndio tulikuwa tuna evolve, tunakuwa tunatoka kwenye uchumi ambao ulikuwa ni wa kiserikali, umehodhiwa na kiserikali, tunaingia kwenye uchumi wa private sector. Maanake ndio privatization kwa wakati wa serikali ya Mkapa, maanake tuliingia wakati wa Kikwete. Serikali ya Mkapa ilikuwa imewekeza privatization, kwa hiyo viwanda vingi vingi vikaenda kwenye mikono ya watu binafsi na serikali ikabaki na viwanda vichache. Kwa hiyo pali na tulikuwa katika hali ambayo watu wengi walikuwa hawajaona, walio wengi na mpaka sasa bado wako, lakini inaendelea kupungua hiyo namba. Watu wengi ambao walikuwa hawaamini katika private sector, wanaamini kila kitu lazima kifanywe na serikali. Kwa hiyo ndani ya wananchi, ndani ya bunge, ndani ya mtu wakati mwingine tulikuwa tunakutana na vikwazo hivyo. Mawazo ni ya kwa nini serikali isifanye hivi, kwa nini serikali ime privatize hiki, kwa nini. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo ni lazima ufanye ubalance. Sio kwamba ni wabaya, wana mawazo mazuri, wanapenda nchi yao, lakini wamezoea kwamba kila kitu ni serikali. Ilikuwa ni hofu. Kwa hiyo kwa wakati ule tulikuwa tunakwenda nayo, lakini ukifika hapo, kwa sababu tumeanza kuelewa na muda umekuwa mrefu, kwa hiyo mawazo yameanza kupungua pungua kidogo, kutokana kwamba kwa kila ulazimishi kila kitu kifanywe na serikali. Sasa watu kuangalia hiyo private sector isaidiweje ifanye kazi vizuri iwekewe nani utaratibu gani ifanye kazi vizuri, wanapa changamoto gani? Maanake toka wanapopata mnapoanza kuna changamoto. Kwa hiyo serikali itoe changamoto gani ili serikali ile private sector iendelee vizuri. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Mawazo ya kuhodhi kwamba kila kitu kinafanywa na serikali yanaendelea kupungua, huwezi ukayamaliza. Kuna watu ambao by nature ni tunaweza kusema ni communist wanaamini kwamba kila kitu mpaka chumvi iuzwe serikali. Hiyo ni huwezi kuwalaumu, ni ideology. Ina ideology inaitwaje kwa Kiswahili sijui. Ile kila maanake ndizo siasa. Huyu siasa anaamini katika communist, huyu anaamini katika social economics, huyu anaamini katika capitalist. Sasa
Yeah, kwa kila mtu na mtazamo wake. Jambo jingine, ukiangalia mpaka sasa hivi watu wamekuwa na exposure tayari, wafanyabiashara wanaenda nje, viongozi wanasafiri kila siku na kujifunza dunia ya kwanza inafanyaje kazi. Lakini jambo ambalo bado liko, kumekuwa bado na wafanyabiashara wanalalamika, huku serikali nako inakuja inalalamika. Nini kinaweza kikafanyika sasa ili wafanyabiashara na serikali wakawa kwenye sura moja kwamba wote tunaijenga nchi, huyu analipa kodi, huyu anamwekea sera rafiki. Nini kinaweza kikafanyika hapo sasa?
Nafikiri kuna vitu kadhaa. Kwanza ni kuendeleza ile exposure ya watu waendelee kuelewa zaidi. Alafu pili ambalo nile naweza kulisema kwa upande wa serikali inabidi kufanyika ni kuangalia sheria ambazo zipo zatoka wakati mfumo ukiwa fulani, na sasa tumeingia mfumo huu, lakini bado sheria hazijarekebishwa, hazijabadilika.
Hazijarekebishwa.
Kwa hiyo wakati mwingine inabidi ichukue busara tu, mtu akienda kwa sheria inavyosema, unaweza ukasimamisha biashara yote kwa siku ile. Kwa hiyo nafikiri na lenyewe hilo linabidi kuangaliwa. Alafu na pili na jingine ambalo katika uwekezaji unaofanywa katika nchini, Sasa tuanze kuangalia vitu fulani kama uwekezaji. Uwekezaji wote tuukaribishe, lakini ambao tuupe kipaumbele uwekezaji shirikishi. Kwa nini nasema uwekezaji shirikishi? Ina maana uwekezaji unaweza kuwa uwekezaji mkubwa, lakini unao extension farming ambayo inahitaji watu wengi wengi wachangie kwenye huo uchumi wenyewe. Mfano naweza kusema kwamba kwa upande wa viwanda naweza kuchangia kwamba viwanda kama vya sukari ukaviwekea msisitizo kwamba kwanza vinachangia kama viwanda, lakini vinawahitaji watu wenyewe wana mashamba yao, lakini wana mashamba ambayo ya watu ambao na majirani, kwa hiyo wana soko la kuuza pale.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.